Okay.
Sam, oh God, tumekuwa sawa until 1st August. Ndo ifike kesho yake, the guy
It's okay. Let it out. Let it out. Usiogope. It's okay.
He blocked me kila mahali. I can't reach him out. Yeah. Yeah.
First August. From nowhere tu.
Yeah.
Hamkuwa mmekuwa na fight ama anything?
No. No.
Kuna mtu anaweza mpea hug.
Muulize.
Anaweza taka hug.
Sure. Thank you.
Nikutengenezee kiti. I'm just around. Eh?
I'm okay now. Sitalia tena.
Okay.
Yeah.
Hautalia tena. Way to go. Way to go.
Yeah.
What did you like about Joshua?
Everything about him.
Okay.
Everything. Yeah.
What is everything? A bit, few examples.
Like vile alikuwa ananielewa everything. Ay, Jesus. Alikuwa ananielewa kwanza. He knew my age despite the fact that alikuwa anaambiwa huwa anakaa mkubwa kwako kimwili. Watu wengine unajua siwezi ambia mtu I'm 22 years old, amini tu I'm 22 since my body ikai 22 years. Kwake hata marafiki zake walikuwa wanamwambia "Huyu ni mama kwako," but yeye alikuwa anaonyesha that love, alikuwa amenikubali yeye mwenyewe, unaona. Yeah. Plus the little things zenye alikuwa anafanya
Kama
to gift,
anabuy to gift.
To gift, si
What's the most expensive gift aliwahi kubuyia?
Ah, viatu.
Alikubuyia five viatu smart hii.
Yes.
Oh, hizi umevaa? Oh. Very nice. Very nice. Unavaa viatu namba?
42, 41.
Unavaa 42 ama 41?
Mm.
Okay. Yo, nitumie viatu kwa ofisi size 42 ama 41, two pairs za dem. So hebu tuma masneaker hivi za dem size 42 ama 41, so atajaribu. So send two different pairs. Ehe.
Yeah.
Nini ingine?
Mm.
Sema tu. Bangi.
Ah, no.
Or pads.
No.
Or panty. Si useme tu panty sasa. Panty si siri siku hizi. Actually siku hizi panty ni siri juu inafunikwa na mwili, so panty ndio imekuwa private. Oh, so basically clothing.
Yeah.
Ah, okay.
Na kushuka nywele, to nails pale. Yeah.
Nitumie panty. I'm joking. Ni hiyo imekupata? Ehe, anakubuyia ma clothes nini, nywele, kutenga kushukashuka nini. Okay. Uko unaenda kwake?
Yeah.
Ana stay Nairobi?
Mm.
Wapi?
Uthiru.
Oh, ana stay Uthiru.
Mm.
Ah, nice, nice, nice. Ehe, yeye anatoka wapi ye?
Ni Mkisii tu bado.
Oh, ni Mkisii.
Mm.
Joshua gaki.
Mm.
Alikuwa ameshaangusha ukuta za Jericho.
What do you mean?
See the walls of Jericho ameshaziangusha. Okay, it's fine.
Sijakuget.
It's okay. Aha. Ulikuwa unampikia?
Hmm?
Ulikuwa unampikianga?
Eh, kumfulia everything.
Ah.
Kama vile wife.
Hey, ulikuwa mama fua. Toa nguo na kuja. Eh? Unapata ameweka hapo.
Mm.
Ulikuwa unalala huko kwake?
Sometimes.
Ah, okay. Okay. Amependa kula food gani?
Eh, huyu mtu wa ugali, nyama na sukuma. Hivyo tu ndo alikuwa anapenda, labda samaki pale.
Eh.
Yeah.
Oh, nice.
Mm.
I like it. Ah, Joshua, Joshua, Joshua. Umesema mlikuwa pamoja ilikuwa inaelekea 2 years. Mlipatana wapi na Joshua?
Joshua online tu. Tulipatana naye online.
TikTok.
Eh.
TikTok. Alikudia mama ulimDM?
Alini DM.
Alijuaje page yako?
Mi sijui, nilikuwa tu naangalia tu ma request nikapata tu mtu ameni DM.
Amekwambia?
Hi, hivyo tu. Nikamwambia hi, akaniambia ameni like hivyo nini nini. Nikaringaringa kidogo but nikaona I won't stay single forever.
Eh, uliringa for how long?
Yeah, nikagive in. Si sana juu alikuwa mcute pia. Ningeachilia labda ingeenda.
Sasa ulimkazia wiki moja,
Ah, ah, haikuwa wiki.
siku 3.
No.
Haki we ni mstingy.
Ah,
That's a lot of this. Ulimkazia how long?
sikumbuki but ilikaakaa kidogo.
Ulimtesatesa kidogo wiki kaa mbili.
Yeah. Mm.
Eh, unajua lazima utesetese msee. We guy. Siku napeana tu hivyo. Hata wiki 2 mimi naona hapo ulikuwa mgenerous. Ungemtesatesa kae kae wiki kaa moja. Ehe, so the first time ulimeet wapi?
Ilikuwa Kisii.
Ah, mlienda kumeet hiyo time ulikuwa Kisii bado?
Mm. Mm.
Oh, pia alikuwa na stay Kisii ama alikuja?
Alikuja huko.
Akakuja kukuona Kisii.
Mm.
Eh, na anajituma. Eh, wa Kisii siku hizi naona mumeanza kuacha kimila. Hizo tabia za Wajaluo umetoa wapi? Umeenda all the way Omera. Ehe.
Mm.
So umekuwa mnapendana hivyo, umekuwa na maishu ma fight nini?
No.
Hakuna fights whatsoever kabisa.
Mm. Mm. Yeah, hakuna.
Hajai kukushuku, hajai mshuku, kumpiga kelele,
Mm. No.
hajai kukucheat,
Hajawahi.
ama hujaijua.
Labda kama alikuwa sijui.
Okay.
Yeah.
So haya, amekublock from now, unajaribu kumpigia umpati nini, wewe ukaamua kwenda TikTok kulia.
Mm.
Kwa nini? Unajua the minute mtu ameweka kamera hivi akaanza kulia, now there's an agenda. Mbona ulikuwa?
Si labda nimpate hapo sasa.
Oh, ulikuwa na post ndio aone.
Eh.
Aliona?
Sijui.
Sister yako aliona? Akasemaje?
Alijaribu kuniongelesha.
Hajai kuongelesha?
Alijaribu kuniongelesha.
Eh, akakwambia?
Mm. Nitoe, nitoe, nitoe hiyo video.
Amen.
Sikumsikiza, sikutoa.
Okay. Ukapost ingine tena. It's okay. So now what do you want to do?
Mm.
What do you want to do? What do you want? What is your heart telling you?
Ah, since Joshua ameamua ni hivyo, sitamtafuta tena. Nitalia, itaisha na nita move on.
Okay.
Yeah, nitafute job, nipate pesa yangu, I maintain myself. Nitapata tu mwingine pale mbele. Yeah.
Okay.
I'm ready to let it go. Najua itakuwa kitambo, ita take time but nita heal.
Naweza piga Joshua?
Ni sawa, ina shida.
Unasaidia na namba yake?
Yeah.
Niandike tu namba yake hapo. Haujakram namba yake?
No.
Joshua ako na best friend.
It's my best friend.
Joshua,
Yes, ni nani?
mambo.
Poa.
Mi naitwa Oga Obinna.
Yes, Oga Obinna. How are you?
I'm very good. How are you doing?
I'm doing well.
Uko chonjo? Uko Nairobi yetu kweli wewe?
Yeah, niko Uthiru, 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 Uthiru.
Eh, nimekutafuta sana upatikani.
Mi niko bwana, niko tunang'ang'ana kutafuta pesa.
Eh. Ah, very nice. Sasa kuna nataka tubonge kama maboys eh.
No pressure, man.
Kuna mrembo anaitwa Sara, unamjua?
Yeah.
Nini mbaya?
Namjua huyo Sara namjua.
Ni nani wako?
Eh?
Ni nani wako? Ni demu yako ama ni nani?
Eh? Kwani unachunguza ama?
Sasa Sara alipost video kwa TikTok akilia mazi, akalia akalia akasema Joshua sijui nini nini. Hujaona hizo video?
Hizo vitu nilimwambia atoe kabisa. Atoe CD post, lakini kichwa yake ni mbaya.
Eh.
Hawezi toa hata kitu, namkataza toa hii video. Unalia hataki kusikia. Nimemwandikia message. Huyo ako na kiburi sana huyo.
Mbona analia though? Nini ilikuwa noma?
Sasa sijui, labda ni mgonjwa sijui. Si umuulize.
No, yeye amesema mlikuwanga pamoja for inaelekea kitu kaa 2 years hivi.
Nilikapata kakiwa 20.
Okay. And then from nowhere tu kamblock.
Sasa siku block from nowhere. Huyo mtu mwenye analia kila saa, unaona ukimfurahisha ndio hiyo analia. Ukimuuliza kitu kidogo analia. Ukimwambia kitu sahi anataka alie. Hataki niende kazi. Nikimwambia hata aje ile bond, ile anaweza bond na mtu. Hata aje wacha tucheze hata kama ni cards kidogo hivi, foreplay mdogo mdogo hivi. Mimi ni Mkisii bwana, lazima nijaribu away ya kumleta karibu ndio maneno mengine iendelee. Sasa hataki. Sasa nataka akikuja nimechoka, hataki kunipea hata time surely. Si hata mtu unapumzika bwana, ukikimbia uwanja hata nini moja hivi round moja unapumzika.
Basi alikuwa anakupikia ugali na sukuma na nyama. Inafaa kuwe na nguvu sasa.
Hapana bwana, hata ile tractor inachimba barabara si inapumzika, si unaziona ziko parking kidogo.
Sasa umesema appetite yake iko juu.
Hapo kuna iko shida hapo kidogo kidogo, naumia.
Eh.
Naumia sana bwana.
Sasa wewe umeshindwa na kazi in short.
Sio kushindwa na kazi, Obinna.
Eh.
Ukiona gari inatembea kwa barabara, labda inaenda pole pole, usichekelee huyo driver. Hiyo gari inaweza kuwa na tatizo, na ikienda speed inaweza katika brake.
Eh. Sasa hiyo ndo sababu ulimblock tu.
Sababu ni nyingi, lakini hiyo sitaki kukufa. Mimi bado ni mdogo.
Si uko 25 ama uko miaka ngapi?
Hapo nilimdanganya man to man. Ako anasikia hiyo kitu naongea?
Hapana, alinishow tu ati sijui ulikuwa 25.
Ah, Mimi niko 30.
Uko 30.
So vile alisema yeye ako hiyo muda tukutana ako 20, lazima ninge balance kidogo. Si unajua mwanaume vile unafanya maneno. Lakini sasa hiyo kidogo, hiyo nguvu bwana, hiyo nguvu hata kama unapikia mtu, unampea chakula, unamlisha, lazima mtu upumzike kidogo ndio unaingia kibarua.
Sasa mi naona tufanye hivi. Ulikuwa umempenda kweli?
Si nilikuwa nampenda na muhalao anakuja anakaa kwangu.
Kwa lao mtu kukaa kwako haimaanishi umempenda.
Si nilimnunulia mpaka viatu.
Sasa viatu tu peke yake baba.
Namtengeneza nywele na namnunulia chakula. Namweka kwa kitanda yangu analala.
Sasa hizo zenye ulifanya hizo umefeel hapo ulifanya vitu mingi sana.
Zamani unajua wewe unaona vile uchumi iko. Hakuna doo. Unang'ang'ana unapata hapa, unatuma ingine nyumbani, ukipata kidogo, na nilimwambia nyoe akakataa. Sasa sijui nani saa hii anamtengeneza nywele. Unaona ukora iko mahali. Saa hii vile unamuona ako namna gani?
Ulimwambia anyoe?
Si anyoe, hakuna vitu. Sasa niweke token ama aende kutengeneza nywele.
I. We. Sasa mi nilikuwa naona hivi. Nataka ni organize muende naye date.
Mm-mm.
Wa.
Utaki kwenda naye date?
Sasa tuende date wapi? Surely sina pesa.
Si mi ndo nalipa hiyo date. Si wewe utalipa.
Bwana, si ataenda kunidharau.
Atajuaje nimelipa?
Sasa yeye sijampeleka date, si atashangaa kwa nini?
Hatajua nani amelipa date.
Hey, Obinna bwana. Si unaniweka, si unaniweka kwa shida bwana.
Kwa nini?
Hiyo pesa, hiyo pesa ungetuma hata nikodishe shamba niweke mahindi tuone next season. Hiyo faida ikitoka nimpeleke. Sasa unajua tena hiyo mambo ya date sasa ataanza kunishuku kabisa kwa sababu nimeanza kukua mzuri aje.
We?
Unaona sasa tena?
Eh? Eh.
Sasa date nika ai ai ai. Wacha tu tuone hiyo ni kitu inabidi nifikirie sana, nifikirie, nifikirie sana sana.
Oh, okay.
Hey, hey, hey. Lakini uchumi hata kama ni mbaya, hiyo nitafikiria. Na mbona wewe unataka tuende date bwana?
Because nimekuwa naona mavideo zenye dem amekuwa anafanya, she's heartbroken and she's hurt, you hurt her, and I was thinking maybe you guys could make amends, but clearly from this phone call what I've noticed, you value money more than you value her, and you don't value the relationship the way I thought you would. So I would not even suggest it anymore.
No, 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 no.
Nishaitoa hata kwa table.
No, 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 no. Now you are wrong. Mimi najaribu ku safeguard a future. Tusipige na hiyo namwambianga tusipige starehe saa hii sana, sasa kesho upate ana kitu. Unanielewa vizuri?
Aya, let me ask you a very simple question.
Yes.
Ni starehe gani mmeipiga na sahi?
Nanunuanga kuku once in a while. Tena unasema?
Okay, pole. Ah, nilikuwa na sneeze.
Oh, kunauma. Sasa
Eh.
nanunuanga kuku once in a while, tunapika vizuri, ingine tuna fry, ingine wet, tunaweka na ugali na soda mzuri ya Fanta. Unajua mimi ni MSDA. So unaweka hapo soda ya Fanta, natandika meza vizuri, tunakula, tuna watch movie za nyumbani, tunacheza kadi. Sasa hapo ni anakasirika, sasa tunaanza tunalala mostly, na pia tunaenda hata Jeevanjee Gardens, tunatembea kidogo kidogo hapo, nampeleka town, namuonyesha hizo building, tunapiga picha wao jamaa wa street. So mimi tunajaribu bwana.
What is her favorite food?
Huyo anapenda ugali, hata utampea kitu kingine kweli.
Uko sure anapenda ugali ama ni venye wewe unapenda ugali?
Huyo anapenda, hawezi lala bila ugali.
Haya, what did you like about her?
She's very tender. She's caring. Na vitu zingine unajua siwezi kukwambia bana, hiyo ni yangu. Alafu of course ni mrembo. Ako sawa, well built, organized. Na she's very clean. Usafi nayo hapo sasa nampea tick.
Alikuwa anakufulia manguo zako zote.
Nguo anafua, anaosha nyumba vizuri, nikirudi jioni ananiwekea maji kwa bafu naoga.
Yaani wanaume mnatakanga nini?
Eh?
Wanaume mnataka?
Sasa hiyo appetite na sasa machozi kidogo hapo ndio sana sana, hiyo appetite iko juu.
So the only thing you did not like is that she is a nympho.
Hiyo jina kidogo
Nymphomaniac ni mtu atosheki na stima.
Sasa hapo mimi yaani wish yangu kama kwa mfano umesema tutaenda out, tukae tuongee, nimwambie ukweli aje, tuone vile tutapunguza ama tuintroduce kitu, unajua sasa tuone anaweza kupunguza aje, kwa sababu sitaki hata mi kufa.
So hiyo nakulia. Okay.
Ni vizuri hata unajua ukweli unafanya kufe kwa kazi kuliko unakufa mahali hata ukitolewa inakuwa aibu, unaona?
Ulikuwa ushaenda nyumbani kwao?
Kwao na nilikuwa unajua nilikuwa na plan, lakini kuna ukame kidogo, vitu haziko sawa.
Haya.
Tupange watu wa kwetu nini nini, tuende huko tuchachishe kidogo nini. Kwao ni hapo Kisii, karibu tu na kwetu, sio mbali sana. Kisii unajua ni kidogo, ukipanda gari una cross within one hour. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Asante. Wacha ndakupigia, wacha niongee naye alafu ndakupanga.
Kwani mlikuwa naye?
Hapana, ndo naenda kukutana naye alafu nikutana naye ndakupanga sasa.
Bwana isikuwa ulikuwa mko na yeye na uniharibie jina kwake.
Hapana, siwezi kuharibia jina kwake.
Eh? Na sasa wewe ukiongea basi naye unajifanya ati nini nini, ile jamani strong nini, jenga tu sifa kidogo.
Sawa.
So control to ground, eh?
Wacha ni control, I got you.
Thanks mazee.
Haya.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Haya. Mambo ni kama hayo. Nasikia mzee wako amesema wewe ni mclean. You are a darling. You are tender. That's the word he used. Nini nyingine?
Caring.
Ukiwa ni mcaring, ehe. Appetite.